Rais Samia Suluhu akiwa katika ziara ya siku 2 mkoani Morogoro aligusia kuhusu chokochoko ambazo zinaweza kujitokeza nchini. Hebu naomba umsikilize.
La mwisho ni kuwaomba tuendelee kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Jinsi tunavyokaa kwa salama na amani ndivyo jinsi maendeleo yatakuja. Serikali yenu tutaweza kuwaza sasa maendeleo makubwa zaidi, kwa sababu wananchi mmekaa vizuri, mmetulia, mmekaa kwa amani. Niwaombe sana ndugu zangu, vijichokochoko vimeanza, naomba msivipokee. Wanaokuja na vichokochoko walishajua matumbo yao yanajaaje, chakula chao wanatoa wapi, pesa za matibabu watatoa wapi. Nawaomba sana wasije wakawaingiza kwenye huo mkenge, kwa sababu pakichafuka ni wewe utakayekaa ndani na watoto wako na mama watoto, na msijue chakula kinatoka wapi, msijue mtoto akiumwa mtakwenda kumtibu na pesa gani. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tulinde amani yetu, nchi yetu itulie, tuendelee na maendeleo yetu. Mpaka hatua hii tuliyofika ni kwa sababu nchi yetu imetulia. Zinapotokea fujo tunazikabili kwa haraka ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana tutunze amani na utulivu wa maeneo yetu, ajira zipatikane na mambo mengine yaendelee. Mwisho kabisa, kama nilivyo
Hizi chokochoko anazomaanisha ni kuhusu lile tamko la CHADEMA. Maana CHADEMA amekuwa akizunguka nchi nzima akifanya mikutano ya ndani, na ajenda yao kuu imekuwa ni kuhusu tume ya uchaguzi kuwa huru na katiba mpya. Na CHADEMA walisema kwamba watafanya mikutano nchi nzima kwa ajili ya kushinikiza mambo hayo. Kwa hiyo ndio Samia anasema kwamba ni chokochoko zimeanza. Sasa sijui itakuwaje, au CHADEMA labda wenyewe wata back down pengine, au wataendelea na mpango wao, na wakiendelea na mpango wao, si reaction ya serikali yenyewe itakuwaje? Ila tutaona. Tuendelee kusikiliza hii Tanzania yetu na Tanzania hatuhami. So endelea kufuatilia kazi zetu, endelea kuungana na sisi, na kama bado huja subscribe, subscribe kwenye channel yetu ili tukiupload kazi nyingine, taarifa nyingine za muhimu unazipata kiurahisi.